Kwenye headlines za leo ni Diamond Platnumz kuhusiana na kununua gari aina ya Cadillac. Cadillac Escalade ambayo ni gari ambayo imetoka mwaka 2015, ni gari ambayo kidogo ya kifahari, ni ya kifahari sana kwa sababu ukiangalia ina uwezo wa ku namba, yani kujua kwamba numbers of vehicles ambazo ziko around na nini, lakini pia ina ni electrical security, ina ulinzi wa kutosha. Lakini pia gari hiyo hiyo pia ina inchi 40 LED TV ambayo ni Samsung inakuwa iko nyuma pale, TV kubwa sana. Lakini pia ndani ya gari hiyo ana uwezo wa kuweza kumonitor biashara zake huku akiwa
Hello. Wa mnajisikiaje mmekaa kwenye ndege?
Wajisikia bien.
Mna enjoy life eh?
Eh.
Washeni sasa. Mbona mmekaa mko comfortable?
Tunamsubiri baba Munimuni awashe.
Mbona mko comfortable kabisa, mnaonekana kabisa mko comfortable. Eh? Nuksi kidogo jamani. Maana vitu kama hivi ndugu yangu utasota sana mpaka kuvipata. Na mimi nikasema acha kufia. Ngojea nitoe nuksi. Asubuhi na mapema nimekuja kutoa nuksi na mwanangu. Labda mwanangu anaweza akapata yeye. Mimi kipindi hicho nishajifia zangu. Aka nimekuja kutoa nuksi jamani kama hivi. Juisi ingekuwepo hapa kidogo ningepata kuja kujinywea. Au unasemaje mwanangu? Tumekuja kutoa nuksi. Tuko kwenye ndege, mambo ndo kama haya, mambo ya Platnumz haya jamani. Kwanza nikae vizuri ndugu yangu. Juma Lokole ninakujua na wewe utakakuja kutoa nuksi. Utakuja tu. Wewe zamu yako bado haijafika. Hebu pokea simu kidogo. Bisema anatupigia simu.
Hello.
Sio sisi, ushamba huu jamani, ushamba. Tulibu Nasibu, Nasibu utakuja kutuua ndugu zako wa Tandale. Mambo ya tulikuwa tunaona kina Rick Ross, wakina Davido, sijui wakina nani watu wa Ulaya jamani ndugu yangu. Haya mambo ndugu yangu, kuna alo hapa. Kuna TV jamani hapa, si ndo mambo haya unawambia dereva, dereva endesha taratibu. Hapa ndo mambo ya TV. Mambo sijui ya nini hapa jamani, jamani kutoa nusu Juma Lokole ndugu yangu umeshakuwaje? Na wewe uje mapema. Hapa nimekuja asubuhi kutoa nusu ndugu yangu. Najua mimi uwezo kuwa na chombo kama hichi sitokuwa nacho. Lakini jamani hata kukipanda kama hivi nitoe nuksi ni wa kwanza wa kwanza jamani, mambo ya Platinum na hayo hapo. Mambo ya TV, mambo ya kukaa ukitaka kunywa kunywa. Nasibu umekuja kutukomesha Watandale, tukomeshe ndugu yangu. Nasibu nakwambia, nilisikia ile siku ya birthday umekuja na ile gari nikasijaamini, nikasema labda umeazima ndugu yangu. Lazima mtu uwe wa kwanza kwanza kabla watu wakina Salamu najua mshalipanda lakini mimi ndo wa pili. Naanza kulitambika haya miyangu, wa wapi, wa wapi miyangu, Naanza kulitambikia kwanza jamani, Tunatambika kidogo, kutambika muhimu. Tunatambika kidogo jamani, ndio mila za kwetu hizi jamani. Nasibu Mungu akujalie utulete na ndege sasa hivi jamani, lile ndege lile lije sasa. Jamani tunatambika jamani. Tunatambika kwanza kidogo jamani. Ushamba sio mimi jamani. Haya mambo ya Tandale ushamba, hivi vitu mimi sijawahi kuviona, sikutegemea kama mdogo wangu anaweza. Jamani basi liwasheni. We nani? Nani anaitwa huyu baba nani jamani? Baba Munira. Basi liwashe kidogo tatu cruise kidogo tutembee tembee. Niwashe na TV hapa. Jamani. Maana mimi nimepanda mpaka naliogopa.
hapa alionekana akiposti gari ambayo ilikuwa imeandikwa Platnumz, watu wakajua kwamba amenunua gari hiyo Rolls Royce na nini, lakini mwisho wa siku ikawa ni skendo tu.
Kuicha nani?
Lakini hii hapa tayari inaonekana kwamba iko Bongo na nini tayari kwa matumizi mengine mengine, japokuwa kwamba mtandaoni kuna mambo mengi. Mtandaoni kuna mambo mengi kumaanisha kwamba yani Mwijaku ameposti sehemu nako pia akisema kwamba ile gari sio gari ya Diamond Platnumz, hata kama ni ya kwake sawa, lakini amenunua kwa mtoto wa Bakhresa. Mtoto wa Bakhresa wameenda wamemlilialilia nini, wakampa milioni 50. Unaona bana, basi akawachia hiyo gari. Lakini ukitazama pale kikweli gari yenyewe ile sio ya kununua milioni 50, kwa sababu ni gari ambayo kidogo Iko vizuri na ni gari ambayo hata ukienda kwenye mahesabu ya kawaida huwezi ukanunua gari kama ile kwa milioni 50. Nafikiri ni mambo ya mtandao na nini, vitu kama hivyo, kila mtu anataka apate headline zake na nini, maisha yaendelee. Ila ni kwamba Diamond kwa jinsi alivyo ana uwezo wa kununua gari hiyo na ameonyesha kabisa kwamba anaweza kununua gari hiyo, na sijajua kwamba labda ni mpango wa kuthibitisha kwamba Forbes hawakuwa sahihi vile walivyosema kwamba yeye sio msanii tajiri zaidi hapa Bongo. Akaona kwamba hebu ngoja niwathibitishie kwamba mimi hela ninayo na mambo mengine ninayo, naweza chochote cha kufanya bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Kwa akaona anunue gari aina hiyo ili kusudi kuwathibitishia kwamba anaweza kufanya kitu chochote. Thamani ya gari hiyo kikweli ni ndefu, kwa sababu thamani ya gari hiyo ni kama inafika kama dola 320,000, almost milioni 700, kwa sababu ndani ikiwa na ma TV na ma security mbalimbali, ina uwezo count number of vehicles around na nini, unaona ina makamera na vitu kama hivyo. Lakini pia mule ndani kwa ndani ukiangalia kuna vitu vingi, mtu anaweza kama amekaa like ukahisi kwamba yuko nyumbani tu vile ametulia na nini, au unaweza ukasema kama yuko kwenye meli fulani hivi. Nakumbuka jana watu wamejichanganya sana pale mtoto Nillan alivyoposti kwamba anaelekea Masaki kwenda kununua ice cream, watu walisema sasa hiyo ice cream vipi unanunua kwenye kupitia ukiwa kwenye meli au unainunua vipi? Lakini pale aliandika kwamba niko kwenye gari ya mzee. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na inaonyesha kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz ana uwezo wa kufanya chochote kwa upande wa matanuzi na manunuzi wa kitu chochote ambacho anakitamani kuwa nacho katika tasnia hii. Of course ni kitu ambacho kime trend sana na kimefanya kwamba iwe ni challenge pia kwa wasanii wengine ambao wanasema kwamba tuna hela lakini hawajathibitisha kwa vitendo, just they are talking tu, wanaongea na nini, ila hawajathibitisha kwamba wanaweza wakawa na pesa kiasi hicho ambacho wanasema, kama Diamond Platnumz alivyosema kwamba Forbes wananikosea mimi kuniweka kwenye watu matajiri kama wale, wakati mimi sipo hivyo, ni tofauti na hivyo, na wao wanatakiwa wathibitishe kama wanaweza kweli au katika level hiyo. Hii ni Dunia Leo TV Online, kila kitu kinakuja karibu yako. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunasema mambo ni tango, muda kibamia. E bana, usikose kutufuatilia Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment, share. Hey, burudani muda wote kwa stori mbalimbali za udaku, michezo, burudani na sanaa hapa hapa Dunia Leo TV.